Asubuhi jamani, ndugu zetu waandishi wa habari. Mimi naitwa STEVEN MKOMWA. Ni president ambaye nimeteuliwa hivi karibuni na taasisi yetu hii ya Tanzania Worldwide Sports Chamber of Commerce, kwa maana ya TWSCC. Tanzania Worldwide Sports Chamber of Commerce ni taasisi mpya ambayo imesajiliwa kama Company Limited by Guarantee, kwa maana ya taasisi isiyo ya kifaida ambayo imekusudia kufanya kutengeneza mtandao mpana wa kuweza kuikuza sekta ya michezo nchini, lakini ukilinganisha na ukihusianisha na mataifa mengineyo. Kwa hivyo hii inaitwa Tanzania Worldwide Sports Chamber of Commerce ambayo ipo kwa lengo la kufanya kwa lugha ya kigeni tunasema networking, kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya networking ya sekta hii ya michezo ndani ya taifa letu la Tanzania, lakini networking ambayo ina cross mipaka ya nchi yetu ya Tanzania kwa maana ya kuweka uhusiano mzuri na kuconnect baina ya sekta za michezo za mataifa mengine ambayo yanafanya vizuri na sisi pia kwa namna yetu ambavyo tunafanya vizuri ili tuweze kupata kitu kimoja ambacho kitaleta tija kwa taifa letu. Kwa mataifa mengine Tanzania, I mean chemba hizi za sekta ya michezo zimekuwepo kwa muda mrefu, lakini kwa Tanzania imeanzishwa hivi karibuni kwa lengo la kufanya sports networking, lakini pia si sports networking peke yake bali pia kufanya advocacy ya mambo mbalimbali ya kimichezo. Kwa hivyo kwa kifupi TWSCC imeanzishwa haina muda mrefu na inakwenda sasa kutekeleza majukumu yake mbalimbali kama ambavyo tumewaita hapa ndugu zetu waandishi wa habari. Jambo la kwanza hiyo ni kuwa natoa briefing kuhusu Tanzania Worldwide Sports Chamber of Commerce. Ningependa kuelezea sasa activity ya kwanza ambayo Tanzania Worldwide Sports Chamber of Commerce inakwenda kuifanya, na hii ni Tanzania Sports Week kwa maana ya wiki ya michezo Tanzania. Na ndugu zetu waandishi wa habari, hili ndio limetuleta hapa pia kuweza kulizungumzia Tanzania Sports Week kwa maana ya wiki ya michezo Tanzania kwa mwaka 2024. Activities ambazo tulikuwa tumekusudia kuzifanya katika wiki ya michezo Tanzania. Namba moja, tulikuwa tumekusudia kuwa na michezo kwa maana ya viwanjani, licha tu ya kuwa na indoor activities kwa maana ya conference. Tulikuwa tumekusudia kuwa na michezo ya viwanjani ambapo kabla ya kufanya press hii kamiti inayoratibu ilikuwa imeshaandaa mchezo wa kirafiki ambao ulikuwa uchezwe tarehe 13 mwezi wa 11 kati ya klabu ya Simba Sports Club pamoja na Mamelodi Sundowns ya South Africa. Tulikuja kupata changamoto moja, tulikuwa tumesha conclude kila kitu kwa upande wa Simba na hizi tarehe walizipendekeza wao Mamelodi. Walipendekeza tarehe mbili, ilikuwa tarehe 12 au 13. Kwa hivyo wakati tunafanya majadiliano na klabu ya Simba tulifikia maridhiano ya tarehe 13 na Simba walishatujibu barua rasmi ya kuaccept. Lakini kutokana na changamoto ambayo ilijitokeza, kuna michezo miwili ambayo ilikuwa ya klabu ya Simba ya ndani ya ligi ambayo ilikuwa haijulikani itachezwa lini. Ilikuwa inabidi klabu ya Simba iweze kufuatilia kupata jibu lake kupitia viongozi wa bodi ya ligi. Kwa hiyo jibu lilikuja kupatikana kwa kuchelewa sana, kwamba hiyo tarehe iko okay, na klabu ya Simba ikatutumia barua kwamba ime accept mchezo huo kwa siku hiyo ya tarehe 13. Tulipata changamoto baada ya kurejesha tarehe hiyo South Africa kwa Mamelodi, ikaonekana tumechelewa kuwajibu, tumechukua muda mrefu na ilikuwa nje ya uwezo wa TWCC, nje ya uwezo wa klabu ya Simba na nje ya uwezo wa wao Mamelodi, kwa sababu tulikuwa tunasubiri tarehe ambazo zingeweza kumatch. Kwa hiyo wao wakawa wamesha commit vitu vingine. Na ndugu zangu waandishi wa habari, ningependa kuwaarifu kwamba mchezo huo sasa, kwa majadiliano ambayo bado yanaendelea, tukakubaliana pande zote mbili kuupeleka mwakani mwezi wa tatu, na kwa mwaka huu 2024 hiyo tarehe 13 Novemba ambayo tungetegemea kuwa na mchezo huo Ilikuwa iwe timu za wanaume kwa maana ya male footballs friend game ambayo ingefanyika Benjamin Mkapa. Lakini as we speak, kwa sababu ya hiyo postponement imeonekana kwamba kuna possibility ya kuja kufanya friendly games katika timu za wanawake na timu ya wanaume na ni klabu hizo mbili. Kwa hivyo taarifa yake itakapokuwa imekamilika, basi tutaendelea kuwa update kadiri tunavyoona tuna taarifa za kujitosheleza kuweza kuwa update, lakini tunaamini kwamba ni activity muhimu sana ambayo TWSCC kwa maana ya Tanzania Worldwide Sports Chamber of Commerce kama taasisi ambayo ni mpya Tanzania kuweza kuipromote michezo ilikuwa inakwenda kufanya na kuleta tija katika wiki hii ya michezo Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya wiki ya michezo Tanzania kwa maana ya mwaka 2024. Lakini kutokana na postponement hiyo tumebakiwa na activity moja ambayo nakwenda kuielezea. Kwa sasa tukasema basi tusiairishe kabisa wiki hii ya michezo Tanzania kwa mwaka 2024. Tufanye basi conference hata kama si wiki nzima, tufanye kwa siku tatu ambayo sasa tutaifanya tarehe 10 mpaka 12 Mlimani City. Hiyo ni indoor activities na kwenye upande wa viwanjani kama nilivyowaambia kwamba tumepeleka mbele mpaka mwezi wa tatu mwakani. Ningeomba nisome activities ambazo tutashughulika nazo katika conference hiyo ya tarehe 10 mpaka 12 Mlimani City. Siku ya kwanza tutakuwa na conference hii ambayo itakuwa na wataalamu mbalimbali kutoka katika tasnia ya michezo ndani na nje ya nchi. Tutakuwa na topic ya day 1 itakuwa ni challenges in sports development, kuangalia changamoto ambazo tunazo katika sekta yetu ya michezo, na tutakuwa na panel ya pili ambayo day 1 itakuwa ni challenges in sports development. Panel ya kwanza itakuwa ni the current state of sports in Tanzania, hali halisi ilivyo ya kimichezo katika taifa letu la Tanzania. Lakini pia tutakuwa na panel nyingine ambayo ita discuss hii inaitwa overcoming barriers to participation, ni jinsi gani tunaweza kuvishinda vikwazo vya watu wengi kuparticipate zaidi na kuweza kuleta tija kwa nguvu zaidi katika sekta yetu ya michezo, kuleta wadau wale state and non-state actors kwa maana ya private sector pamoja na public sector kuweza kushirikiana sasa kwa pamoja, na ndio kazi halisi ya Tanzania Worldwide Sports Chamber of Commerce. Hiyo itakuwa ni day one, lakini pia kwa mchana tutakuwa na infrastructure development, ni jinsi gani tunaweza kufanya maendeleo ya miundombinu ambayo ina support ukuaji wa michezo katika taifa letu. Hiyo itakuwa ni panel ya siku ya kwanza day one saa 8 mchana. Lakini pia tutakuwa na hii talent identifications and development. Hapa tunatarajia wadau mbalimbali wataweza kushiriki katika paneli hii kuangalia ni jinsi gani zile talents mbalimbali zinafanyiwa identification, kwa maana ya utambuzi wa vile vipaji mbalimbali na ni jinsi gani tunaweza kuvifanyia development kwa ajili ya kuleta tija na maendeleo katika sekta yetu ya michezo. Ndugu zangu waandishi wa habari, siku ya pili tutakuwa na opportunities for growth and development, zile fursa kwa ajili ya ukuaji na maendeleo ya sekta ya michezo nchini. Na hapa tutakuwa na dhima ambayo inasema harnessing resources and partnership, ni jinsi gani tunaweza ku mobilize hizi resource na mashirikiano. Panel ya day 2 itakuwa ni the future of sports in Tanzania, kwa maana ya mustakabali wa sekta ya michezo Tanzania. Then panel ya saa 5 ambayo itakuwa ni ya pili itakuwa ni collaborations in sports development, ushirikiano katika sekta yetu ya michezo hapa nchini. Lakini pia mchana tutakuwa na innovative funding models, jinsi gani wadau hawa speakers mbalimbali Wenye expertise kwa maana ya ujuzi mbalimbali katika industry hii ya michezo wataweza kuchangia mada ambayo itakuwa ni innovative funding models, kwa maana ya ubunifu wa kuweza kuhakikisha kwamba pengine vilabu vyetu, academies na sekta ya michezo kwa ujumla unapata funds za kutosha kuweza kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika sekta ya michezo nchini Tanzania. Namba mbili itakuwa ni leveraging technology in sports, ni jinsi gani tunaweza kutumia teknolojia zaidi kuweza kuhakikisha tunajipatia maendeleo ya sekta ya michezo. Hizi ni activities ambazo zitakuwepo. Namba tatu, siku ya pili itakuwa ni successful sports program, ni jinsi gani tunaweza kuangalia programs mbalimbali za kimichezo ambazo zimefanikiwa au tunadhani tukiweza kuzitekeleza zitafanikiwa kuweza kutukuza kimichezo, kuweza kupandisha hadhi ya taifa letu katika sekta hii ya michezo. Siku ya tatu na ya mwisho ambayo hii itakuwa tarehe 12 itakuwa ni strategic planning for the future of sports industry in Tanzania. Hapa ndugu zangu waandishi wa habari, tunategemea kuona wadau hawa ambao watashiriki. As kwa sasa bado tunaendelea committee bado inaendelea ku insert hao speakers na expertise mbalimbali kulingana na mada hizi husika. Watajadili ni jinsi gani tunaweza kufanya strategic planning for the future. Kwa hiyo hii ni moja ya majukumu ya TWSC kwa maana ya Tanzania Worldwide Sports Chamber of Commerce. Kwa hiyo siku ya tatu tutakuwa na panel ya kwanza hiyo ndani ya hiyo strategic planning for the future. Panel itakuwa ni creating sports culture in Tanzania, kuweza kuangalia ni jinsi gani tunaweza kushape ecosystem kwa ajili ya future ya sports in Tanzania. Lakini pia namba mbili tutakuwa na developing national sports strategies, ni jinsi gani sasa tunaweza kushirikiana na wenzetu wa serikali kwa maana ya public sector, lakini pia na wadau. Kwa hiyo ni kazi hiyo sasa ya maalum ya TWSC. Nairudia kwa sababu kwenu ni kitu kigeni, nairudia na kirefu kwa sababu kwenu ni kitu kigeni. Tanzania Worldwide Sports Chamber of Commerce ni kazi yake, ni moja ya majukumu yake kuzileta pamoja sekta binafsi na sekta ya umma, kuhakikisha kwamba zote kwa pamoja zinatoa mchango, tunasema kwa lugha ya kigeni collaborative efforts, mchango au jitihada shirikishi kati ya sekta ya umma na sekta binafsi kuhakikisha kwamba tunaleta tija na maendeleo katika sekta ya michezo. Kwa hiyo paneli hiyo ya siku ya tatu itakuwa inaitwa Developing National Sports Strategy. Lakini pia mchana itakuwa ni the role of education in sports development. Hapa tutaangalia expertise, kwa mfano educators, coaches, athletes, ni jinsi gani pengine taasisi zetu za kielimu zinaweza kuleta mchango chanya katika ukuaji wa sekta ya michezo Tanzania. Kwa kifupi, hizo ni program za siku hiyo, za wiki hiyo ambayo itakuwa ni tarehe 10 mpaka 12 katika ukumbi wa Mlimani City mwezi Desemba. Hiyo ni program na tutawapatia hizi program, tumeprint copy, tutawapatia, mtaweza kuziona vizuri zaidi, lakini pia tutawapatia press release. Hapa mbele yenu tuko pia na